CHEO cha SHAHIDI chahojiwa mahakamani kesi ya Mbowe. Naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Askari mpelelezi wa polisi nchini Tanzania H4347 Goodluck, ambaye ni shahidi wa jamhuri katika kesi ndogo ndani ya kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake, amehojiwa iwapo amepandishwa cheo kutokana na kushiriki tukio la kuwakamata watuhumiwa wawili wa kesi hiyo. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amemuuliza swali hilo leo Jumanne tarehe 23 Novemba 2021 katika Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Mawasiliano jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Hii ni baada ya shahidi huyo kueleza mahakama hiyo namna alivyoshiriki kuwakamata washtakiwa wawili katika kesi hiyo, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya, tarehe 5 Agosti 2020 maeneo ya Rau Madukani mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji wa MwanaHalisi, yafuatayo ni mahojiano kama ilivyokuwa. Kibatala alianza kuuliza maswali kama ifuatavyo: nimesikia una cheo tofauti na ulichokuwa nacho wakati unawakamata watuhumiwa wawili. Shahidi akajibu sahihi. Kibatala akaendelea, umeshuka au umepanda? Shahidi akajibu sahihi. Kibatala akaendelea, nitakuwa sahihi nikisema baada ya matukio haya yamekupandisha cheo? Shahidi akajibu sio sahihi. Elimu yangu imenipandisha cheo na sio baada ya kazi niliyofanya ndiyo nimepanda cheo. Kibatala akaendelea, in terms of time, cheo kimekuja baada ya kufanya kazi hiyo? Shahidi akajibu sio sahihi, imekuja kutokana na elimu yangu. Kibatala akaendelea, ni sahihi, tukio lilianza na kikafuata cheo. Shahidi akajibu sio sahihi, sababu nimepata kwa sababu ya elimu yangu. Jaji Tiganga akaingilia, swali lake ni baada. Shahidi akajibu hapana. Kibatala akaendelea, ulipanda cheo tarehe ngapi? Shahidi akajibu nilipanda cheo tarehe 23 Agosti 2021. Kibatala akaendelea, na ilikuwa kabla? Shahidi akajibu baada ya kukamata watuhumiwa. Kibatala akaendelea, baada ya kupanda cheo cha awali na mmeibua nyie wenyewe. Wakili Hila alikuongoza kufafanua namna ulivyopanda cheo, labda kutokana na elimu yako. Alikuongoza kufafanua? Shahidi akajibu hapana. Kibatala alimuuliza swali hilo baada ya askari huyo, wakati akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila, alipodai kuwa alipandishwa cheo tarehe 23 Agosti 2021. Goodluck alidai yeye ni askari polisi tangu mwaka 2013 alipoajiriwa na jeshi la polisi na kwamba anafanya kazi katika kituo kikuu cha polisi Arusha, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai. Wakili Hila alimuongoza shahidi huyo kama ifuatavyo. Hila alianza, sasa hivi una cheo gani? Shahidi akajibu, hivi sasa ni sergeant. Hila akaendelea, ulikipata lini? Shahidi akajibu, nilikipata tarehe 23 Agosti 2021. Hila akaendelea, mwaka 2020 ulikuwa na cheo gani? Shahidi akajibu, police constable, yani detective. Hila akaendelea, vipo daraja gani? Shahidi akajibu, idara ya upelelezi makosa ya jinai. Hila akaendelea, ni muda gani uko kwenye hiyo idara? Shahidi akajibu, nina muda wa miaka 3. Hila akaendelea, majukumu yako ni yapi? Shahidi akajibu, majukumu yangu ni kukamata wahalifu, kufanya upelelezi, kukusanya vielelezo na kutekeleza majukumu mbalimbali ninayopewa na viongozi wangu. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, shahidi amemaliza kutoa ushahidi wake siku hii ya leo, ambaye ni shahidi wa tatu katika kesi ndogo. Na sasa hiyo siku ya kesho atakuja shahidi wa nne kuendelea kutoa ushahidi wake katika kesi hiyo ndogo. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii ili kujua undani wa kesi hiyo ndogo ambapo mashahidi wanaendelea kutoa ushahidi wao. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.